Miongoni mwa malengo ya kuadhimisha Siku ya Maadili na Haki za Binadamu ni pamoja na kuongeza uelewa kwa viongozi wa umma na wananchi kuhusu umuhimu wa maadili, utawala wa sheria, haki, usawa, uadilifu, uwajibikaji, uwazi, kuzuia rushwa na ubadhirifu wa mali za umma na madhara ya kutokuzingatiwa masuala hayo katika utumishi wa umma. Nimefarijika sana kuona utaratibu mliotumia katika kuwafikishia elimu zaidi viongozi kupitia uwasilishaji wa mada hizi muhimu kwetu kuhusu uzalendo, usimamizi wa rasilimali za umma na haki za binadamu. Mada zote zimebeba ujumbe na mchango mkubwa katika kuimarisha utumishi wa umma, uzalendo, uadilifu, uwazi, uwajibikaji, kulinda haki za binadamu na utawala bora, na kuzuia rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Ni matumaini yangu kuwa yaliyoelezwa katika mada hizi tukiyatekeleza kwa vitendo, tutaongeza chachu na ari ya upatikanaji wa maendeleo na huduma kwa wananchi kupitia utendaji wetu. Naamini kuwa viongozi wote wamefuatilia kwa makini na kufahamu kilichowasilishwa kwenye mada zetu hizi. Jukumu letu kubwa ni kwenda kuyafanyia kazi haya yote yaliyowasilishwa kwetu kama maelekezo na kuhakikisha tunayatekeleza kwa mujibu wa maelekezo na sheria zinavyoelekeza. Ni jambo la kutia moyo kuona kwamba taasisi zinazosimamia utawala bora ikiwemo Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma, ZAECA, Ofisi ya Mdhibiti na Mkaguzi Mkuu wa Hesabu za Serikali, Idara ya Utawala Bora na Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora zimepiga hatua na zinaendelea kupata mafanikio katika utekelezaji wa majukumu yake. Miongoni mwa mafanikio hayo ni pamoja na hatua zinazoendelea katika kudhibiti mianya ya rushwa, upotevu wa mapato ya serikali, pamoja na kuhakikisha kwamba fedha zinazotolewa kwa miradi ya maendeleo na fedha za matumizi ya kawaida kwa kila mwezi zinazopelekwa katika mawizara, idara na taasisi zinatumika kwa mujibu wa utaratibu uliowekwa. Hatua nyingine ni pamoja na kuongezeka kwa idadi ya hati safi za ukaguzi, ambapo ni uthibitisho wa kuonesha kuwepo kwa uwajibikaji katika usimamizi na matumizi ya rasilimali za umma kwa maslahi ya wananchi wa Zanzibar. Na hivyo imepelekea kuimarika kwa huduma bora za ustawi wa jamii ikiwemo miundombinu, elimu, huduma za afya, umeme na nyinginezo. Bila shaka mafanikio yaliyopatikana ni lazima tuyaendeleze na kuyatunza. Ushauri kwa viongozi wote ni kuendelea kudumisha mafanikio yaliyopatikana ili yaendelee kwa kuongeza juhudi zaidi kwa kila mmoja wetu kwenye eneo lake la kazi, na pia kubuni njia mwafaka za kukabiliana na changamoto zilizopo ili zisiendelee kuwa kikwazo, bali iwe ni fursa za kufanya vyema leo na baadaye. Ndugu wananchi, napenda kuwakumbusha viongozi kwamba Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma imepewa jukumu la kusimamia maadili ya viongozi wa umma nchini kupitia sheria namba 4 ya mwaka 2015 kwa lengo la kuimarisha misingi ya utawala bora. Miongoni mwa majukumu ya Tume ya Maadili ni kupokea, kusajili na kuhifadhi fomu za tamko la rasilimali na madeni ya viongozi wa umma. Leo ni tarehe 10 Disemba mwaka 2024. Hivyo kupitia hadhara hii ya maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu, napenda kuwahimiza tena kama ambavyo wameeleza wenzangu, kila kiongozi na mtumishi wa umma aliyetakiwa kujaza fomu ya tamko la rasilimali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma ahakikishe kuwa anakamilisha kujaza fomu kwa usahihi na kuiwasilisha Tume ya Maadili kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2024. Nimepewa taarifa ya viongozi 35 waliochelewa kuwasilisha fomu kwa wakati katika kipindi cha mwaka uliopita. Kadhalika, nimepewa taarifa ya viongozi waliolalamikiwa kwa kuvunja maadili. Nimearifiwa kuwa tume iliwaita viongozi hao katika vikao vyake kuwapa fursa ya kujitetea. Baada ya kuzingatia hoja za viongozi hao, Tume imeshafanya maamuzi yake na kuwasilisha katika mamlaka husika za kinidhamu. Kwa wale viongozi walioonekana wamevunja maadili, natoa maelekezo kuwa mamlaka hizo za kinidhamu zichukue hatua za kinidhamu zinazostahiki kwa viongozi hao kwa mujibu wa kifungu cha 30 cha Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma. Hatua za utekelezaji wa maamuzi hayo ya tume na mamlaka hizo za kinidhamu ziwasilishwe Tume ya Maadili kwa taarifa na kumbukumbu zao.